Jina naitwa Mr. Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati, chama kwa kifupi kinaitwa TAMSTOA, Tanzania Medium and Small Truck Owners Association. Niko na katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu. Tumeitana hapa kwa ajili ya tatizo letu lile lile la magogo kule Zambia. Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuhakikisha transporters kwa maana ya wafanyabiashara kwa ujumla Tanzania wanakuwa wako safe. Tunasema asante sana. Tunajua juhudi zake ambazo alizifanya mpaka wenzetu wengine wakawa wameachiwa. Lakini sasa bahati mbaya sana haya magari yalikuwa yako sehemu kama nne tofauti. Kuna magari ambayo yalikuwa yako Isoka kwa maana ya kwamba maeneo ya Nakonde, kuna magari yalikuwa Chililabombwe na kuna magari yalikuwa upande wa Kasumbalesa lakini upande wa Zambia. Lakini kulikuwa kuna magari machache ambayo yalikuwa yanasubiri nafasi ya parking boda Kasumbalesa, yalikuwa hajafika. Sasa wakati hawa waliokuwepo jirani na boda wameruhusiwa wametoka, hawa waliosogea kwa mara ya mwisho wamezuiliwa. Si wengi sana, ni kama magari 70 hivi wamezuiliwa. Na hawa wametokea, yani wamezuiliwa kitokea Kongo, wanasubiri nafasi ya kupaki pale ili na wao wafuate procedure waweze kupita. Sasa bado tunapiga magoti kwa serikali kwa maana kwamba ya mama, wale ni watoto wake, kwa maana sisi ni watoto wake. Tunaomba hawa watu waruhusiwe warudi nyumbani. Wako ugenini, hatuwezi kuwaacha. Na hawa wasafirishaji ni wasafirishaji wote wa Tanzania, kwa maana kwamba ambao wako ni members wa vyama vyote, TAMSTOA, TATOA, wote. Isije kaeleweka kwamba labda ni hawa wadogo wadogo tu, labda kwa sababu wana shida sana ya udogo wao ndio maana wanabeba magogo. Ni no, ni wote.
Katika zoezi hili la kuzuiliwa magari takriban zilikuwa gari kama 600, lakini katika hizi gari 600 kama alivyoeleza mwenyekiti, gari zilikuwa zimezuiliwa katika position 4. Kuna gari ambazo zilikuwa zimezuiliwa Isoka, kuna gari ambazo zilikuwa zimezuiliwa Chililabombwe, kuna gari zilikuwa zimezuiliwa Kasumbalesa upande wa Zambia, na kuna gari ambazo zilikuwa ndani Kongo. Hizi ndani ya Kongo zilikuwa hazijazuiliwa, bali walikuwa wameambiwa kwamba nyinyi hamwezi kuondoka mpaka zile gari ambazo ziko Zambia ziweze kutoka kwa sababu ya ufinyu wa maegesho. Wakati tumepambana na kuomba msaada katika serikali yetu na kwa rais wetu, alivyosikia kilio chetu, hizi gari ambazo ziko Isoka zikaruhusiwa zikaanza kuondoka, wakaja za Chililabombwe zikaruhusiwa, zikaja za Kasumbalesa zikaruhusiwa. Baada ya yale maegesho kuwa empty, kuwa wazi, wakaambiwa wale ambao wako Kongo watoe magari Kongo wayalete Kasumbalesa ambayo ni boda ya Zambia pamoja na Kongo. Baada ya kufika pale wakazuiliwa, mtavuka kesho, mtavuka kesho kutwa, mtavuka kesho, mtavuka kesho kutwa. Madereva wamejitahidi kwa hali na mali kufuatilia kwa nini hatuvuki. Wanaambiwa kwamba nyinyi au wenzenu ambao tulikuwa tumewaruhusu sawa waende wakapeleke mzigo Tanzania, lakini kwa nini nyinyi mmepakia magogo? Wakasema hapana, sisi tulikuwa ndani ya wale watu 600 ambao wameruhusiwa, na sisi tulikuwa tumezuiliwa kwa sababu ya ufinyu wa maegesho. Kwa hiyo kumetokea na sintofahamu ambayo mmiliki wa gari hajui nini sababu ya kuzuiliwa mpaka sasa hivi, mwenye mzigo naye hajui nini sababu ya kuzuiliwa mpaka sasa hivi, dereva hajui nini sababu ya kuzuiliwa mpaka sasa hivi. Tunahangaika usiku na mchana kujua sababu ni nini, hakuna. Umeona? Na hakuna sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi hakuna gari inayopakia magogo tena. Sawa? Waliopakia ni wale ambao toka kipindi cha mwanzo walizuiliwa gari takriban 600. Na hizi gari ambazo ziko Kasumbalesa mpaka sasa hivi ninavyoongea ni madereva karibu 80 wamezuiwa. Kwa hiyo Mwandishi, ukiniuliza kwamba nini sababu ya wale walioko Kasumbalesa sasa hivi kuzuiwa, siwezi kuielezea kwa sababu watu wa custom hawatupi majibu yaliyosimama kwamba kwa nini wamezuia gari. Wanasema kuna vikao vinaendelea Lusaka, kuna vikao vinaendelea Kapiri, kuna vikao vinaendelea Kongo. Kwa hiyo hatujui mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika, kama kuna jibu la moja kwa moja tujue sisi tuna haki gani ya msingi, madereva wana haki gani ya msingi kukaa pale miezi 5, mpaka sasa hivi wana miezi 5 hawajaondoka. Kwa hiyo tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tusaidie sisi wananchi wako. Tunaumia na wananchi wako pale Kasumbalesa wanaumia miezi 5 kumweka dereva yuko nje, hajui chochote, ameacha familia yake. Kwa hiyo tuko katika hali mbaya sana. Tunashukuru kwa hizi gari za awali ambazo zilikuwa zimetoka takriban gari 400 zipo tayari Tanzania, lakini kuna madereva 80 wako Kasumbalesa ambao walipakia pamoja na hizi gari 400 ambazo zilikuwa zimeruhusiwa.
Mimi naitwa Benjamin Mwapongo, ni mjumbe wa kamati kuu. Zile gari ambazo ziko Kasumbalesa upande wa Zambia zina taarifa tulizo nazo za uhakika. Kwa sababu yale magogo yanabebwa kwenye container. Zile container zote zina seal. Ile seal ni ya Zambia Revenue Authority, ZRA. Wameshaweka seal pale kwa acknowledge kwamba huu mzigo umetoka nje unapita nchini kwetu on transit, na documentation ziko tayari. Madereva wetu wakaenda kuuliza pale, wanawaonyesha document ziko tayari, sisi tunasubiri tu. Kuna treaty za SADC ambazo zinatawala biashara ya usafirishaji na bidhaa. Tanzania inaruhusu bandari yake kutumika, bidhaa za Zambia, Congo, Malawi zinapita hapa kwa sababu sisi ni sehemu ya hizo treaty za SADC. Unaona, sasa Zambia wao wanatumia vigezo gani kuzuia bidhaa ya nchi nyingine kupita ndani ya nchi yao kuja kwenye bandari ya Tanzania? Sasa vitu kama hivyo ndo tunajaribu kujiuliza, hatupati majibu. Nashukuru sana.
Naitwa Philbert Komba kutoka Kasumbalesa upande wa Zambia. Sisi ni madereva wa hanga wa magogo. Kiukweli tuko hapa takriban miezi 3 na tulikuwa gari 500 hapa Kasumbalesa upande wa Zambia, lakini cha kushangaa zimeachiwa gari 330 kuelekea upande wa Tanzania, tumebakizwa gari 70 tu. Hapa tulipo tuna maisha magumu sana, tuna maisha magumu. Baadhi ya madereva wengine wanaumwa na baadhi ya madereva wengine wakihangaika kwenye magari ya watu kusaka chakula tupate kuishi. Hapa tulipo tuna changamoto mbalimbali, lakini changamoto yetu tumpelekee nani? Hatuna. Tukizipeleka upande wa Zambia, Zambia watuangalia kama nyanya mbichi, wanakuwa kama vile hawatujui. Lakini cha kushangaza, hao hao custom walichotufungia sili hapa tulipo, na gari zote zina sili, gari zote 70 na zinatambulika, lakini kuna muda ukienda kule wanakuambia hizo gari hawazitambui. Tukaenda siku ya kwanza wakatuambia kwamba subirini, mtakuja kuchukua jibu saa 4. Tumeenda saa 4 tukaambiwa subirini, njooni saa 10 kuna meeting Lusaka. Tumeenda saa 10 tukaambiwa kwamba hakuna jibu la aina yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumebaki kwenye giza. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie katika hili. Tunaonekana kama tumekuwa kama vile yatima, hatuna serikali, lakini serikali kumbe tunayo. Yaani tunaomba kilio hichi kifike kwa wakuu wote wa serikali ili tuweze kupata huduma ya kuweza kutoka hapa tulipo.